Yes, mimi naitwa Sudi Brown kutoka Shilawadu na hapa tumekuja kwa ajili ya kama wasemaji wa upande wa mechi ya hisani ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 2 Juni ndani ya hapa hapa Uwanja wa Taifa, na mechi ambayo inatarajiwa kipato chake kwenda kuchangia kwenye upande wa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, pamoja na kuchangia vifaa vya elimu mwaka 2019. Na ushiriki wetu Shilawadu ulikuwa mbilinde mbilinde hivi na nini, hasa baada ilibidi si tuliomba tushiriki upande wa Team Kiba baada ya kupata taarifa za ndani za kunyapia nyapia za kimbea kwamba ndugu yetu Haji Manara alitakiwa asimame upande wa Team Kiba kama msemaji, lakini akakataa. Inasemekana kwamba alichomoa, si ndio mzee? So baada ya kuchomoa jambo hilo, akasikika mlevi mmoja akidai kwamba sababu zake za kuchomoa inatokana na miaka kadhaa nyuma kabla Alikiba hajasajiliwa Coastal Union. Msemaji hapa wa klabu maarufu alimshawishi Kiba aingie Simba, na tayari alishaongea na chairman Mohamed, umeona, na wakawa wameandaa milioni 400 mezani, lakini Alikiba alikataa. Kwa hiyo na kwa namna ambavyo Alikiba alikataa, inasemekana ndugu yetu Haji akaona kabisa hapa anakataaje milioni 400, umeona. Kwa hiyo akawa amechukulia ile personal, akasema kwamba ilipokuja time hii hapa ambayo anatakiwa sasa awe msemaji wa Team Kiba, akasema kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo Mashilawadu baada ya kujua hiyo siri, ikabidi tuombe kwa heshima na taadhima kupitia na kwenye mitandao, kama mlikuwa mnafuatilia, tupewe nafasi hii ili basi sauti ipo hapa ya simu, kwenye simu mazungumzo ya Alikiba na Haji hapo. Tuicheze au sio mahala pake hapa? Tuicheze? Tulieni hivyo hivyo. Si mbona naisha chaji. So ngoja wakati naendelea kuitafuta hapa. Kwa hiyo tukaomba sisi tusimame basi upande huu ili tuweze kumwakilisha vizuri Kiba na tuweze kuvujisha sauti hii na tuweze kuwaambia Watanzania. Lakini ukiachana na hayo, lengo letu ni kwenda kuchangisha kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na ukizingatia tunaona kabisa mastaa wetu hawa masuperstar wanafanya jambo la kibinadamu, wanafanya jambo, wanaenzi mila na desturi za Watanzania za kupendana na kujaliana wakati wa changamoto. Umeona walipofanya clips ambazo ziliruka ya kile ambacho walikifanya mwaka jana, kilituvutia sana Mashilawadu na watu wengine. Umeona, kwa hiyo tunashauri sana vyombo vya habari vishiriki katika ku empower hii, kuripoti vizuri kuelekea katika hiyo mechi, ili watu wengi waweze kuja, watu wengi pia waweze kuchangia, kwa sababu viingilio vyote ambavyo vitapatikana siku hiyo vitarudi kwa wananchi. Na mimi pia nashauri pia watu maarufu mbalimbali wasapoti hapa kitu, wasanii wa muziki wa kizazi kipya ambao wanatoka upande wa Team Kiba, si ndio? Wasanii wote watakuwa Team Kiba. Kina dada, mashemela zetu wa zamani wengine na nini na nini, na wengine waje huku, tunazungumzia celebrities wa Bongo Movie. Nyie mko wengi, si ndio? Kwenye soka mko wengi. Kwa hiyo watu wengi tunashauri waingie huku, wadau mbalimbali, watangazaji, DJs, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, wote tuwe Team Kiba, na siku hiyo tujitokeze kwa wingi tarehe 2 kwenda kuwakilisha pale, kuona namna ambavyo Team Samatta Wakija na vitambaa vyao vya kupangusa machozi vilikuwa vimeloa ndembe ndembe. Mimi nafikiri niishie hapo. Nimembamiza vya kutosha au niendelee? Ametaka ashirikishwe na ametaka kumshirikisha Alikiba ili amtoe, amkaribishe katika soko la Afrika. Kwa hiyo pia tunapomzungumzia Alikiba tunazungumzia brand kubwa ya kimataifa ambayo sasa hivi watu wanapotaka kupiga hodi Afrika katika bara letu hili, basi inabidi wamtumie Kiba. Kuna jina moja hivi nitaendelea kufanya research vizuri nilipate. Kwa hiyo hapa wanakutana manguli wakubwa wazito katika soka pamoja na muziki wa kizazi kipya wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na kuhusiana na umesema Mbwana anaingia tarehe 24, Alikiba anaingia tarehe 25, Alikiba anaingia tarehe 24.
25
Ya na
kutoka Mombasa.
no, yuko nje ya Afrika.
Okay.
So na yuko kwa muda mrefu hapa tangu chungu cha kwanza Alikiba yuko nchini, na kwa hiyo tutaenda pia sisi kumpokea kwa kushirikiana na vyombo vya habari. Tutatangaza itakuwa tarehe 24 mwezi huu hapa, wiki kama moja na nusu hivi ijayo. Kwa hiyo tujitokeze pia kwa wingi kwenda kumpokea mshindi wetu ambaye kwa mara ya kwanza Team Kiba wataenda kuwatolesha machozi Team Samatta wakiwa hawaamini macho yao.
Sudi, ni swali kuhusiana na Kiba.
Yes.
Nataka kujua, unasema tangu chuo cha kwanza yuko nje ya nchi, si ndio? Ushiriki wake katika mazoezi unakuwaje? Kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anapozungumza Kiba tungetamani kumuona Kiba akifanya. Sasa tunataka kujua ushiriki yani kwa ujumla, labda mmejiandaje kwenye program za mazoezi?
Wala mchukulia kiuwepesi. Yes, akiwa huko Alikiba ni mtu wa mazoezi kila siku. Kwa hiyo masuala ya kufanya gym, kufanya mazoezi anafanya akiwa huko, lakini kutakuwa kuna mazoezi rasmi baada ya kutangazwa hivi vikosi vya pande mbili. Mazoezi yatafanyika na kwa ajili ya kutengeneza ile chemistry ya mwisho mwisho. Kwa hiyo kuhusiana na mazoezi hilo usijali. Ni mtu wa mazoezi.
Kwa kifupi Ali
Wewe angalia kigimbi chake kile.
anafanya mazoezi, anafanya mazoezi.
Mtu wa mazoezi yule.
Kocha wake Mgunda aliwahi kuniambia last week nikutana naye. Akaambia bwana Ali, ni kwa sababu tu ile ratiba yenyewe mtu kishamua kwa mwanamuziki, lakini mimi namjua vizuri Ali.
Ndio.
Yaani Ali ni mchezaji pase wa mpira, no doubt. Yaani yeye Mungu kampa vipaji hivyo viwili kwa kiwango hicho hicho kimoja. Kaamua tu kutumikia muziki. Lakini angeamua kuwa mcheza mpira, no doubt. Ni striker level kubwa kabisa, angeweza hata kucheza national team. Ana uwezo mkubwa, na hata mwalimu wake Mgunda anambia, yani jamaa yule akiamua kwamba sasa mimi nacheza mpira. Aliamua tu kuna kipindi fulani Coast, nakumbuka Coast sio cha nani Tanga. Ni mchezaji mzuri, discipline yake uwanjani nzuri, mazoezini. Halafu hakuwa na maringo. Yaani kule camp, yani hakuwa anajichukulia mimi Alikiba maarufu, anashirikiana na wenzie. So unajua Watanga kwa kupenda maharage na njugu mawe. Anakula maskini ya Mungu. Yani alikuwa ananiambia Mgunda kabisa fresh, hana shida.
Sasa mbona lazima maskini ya Mungu kama unamuonea huruma?
Kwa hiyo kusema kweli very cooperative alikuwa na mtu ambaye anapenda kujichanganya na watu, lakini hiyo haitazuia sisi tusiwafunge. Yaani hiyo yote ni tunamuonea huruma katika. Hivi ni ngoja nisubiri nimalize.
Hiyo ngoja nikwambie.
Hivi nakuuliza swali, hamna cha ngoja.
Tuchukulie nani kikosi kile cha mwaka jana na kikosi cha vyote vya mwaka jana, timu zote.
Mwaka jana nilikuwa Los Angeles, sikuwepo hapo.
Okay. Kama umefuatilia vizuri unaweza ukagoogle hapo, chukua simu yako. Vikosi vilikuwa vyote viko vizuri. Wachezaji pro. Ndio, si ndio? Sasa tutashindwa nini kushinda mwaka huu?
Advantage moja ambayo niwaambie Watanzania, mechi hii tutaitumia vile vile kuwaaga wachezaji wetu wa timu ya taifa ambao wanaelekea AFCON.
Yes. AFCON.
Timu ya taifa itaingia kambini tarehe 1, sisi tunacheza tarehe 2. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji of course watatumika kwa sababu ni mechi ya hisani dakika 10 15, lakini baada ya hapo itatumika hiyo mechi kuwaaga wale mashujaa watakao kwenda kule AFCON.
Chozi hapa hivi tambo zote anazozitoa hapa kwa kweli ni nzito, anatubamiza. Ila mimi nataka siku moja baada ile game jioni yake tarehe 2 ile tunachukua clip yake leo anapozungumza kama kawaida. Unajua watu wanapofanyaga wanakufanyaga mbaya sana ujue. Alafu tunachanganya na pale jinsi ambavyo atakuwa.
Kwa waandishi mtakuwa naye karibu anavolia Bwana Haji Manara hapa arekodiwe tu vizuri. Mimi sina shaka na hilo swala.
Usisahau kutizama alama za eti alama za nyakati, Alama Online. Yaani kila mtu anaburudika kupitia mambo kama haya. Alama lazima zisomeke tu, hakuna mtu asiyeishi na alama. Inamaanisha kwenye koo lako, eti samahani, eti kwenye koo, kwenye mwili wako unakosa alama wewe. Sasa ukisema ukiona alama basi unakumbuka Alama Online. Mwe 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 twakukaja twambombo tununu tu jamani mwe mwe mlovike ulina matingo angalia Alama Online.